Araqan, mpaka jasho lilimwagika. Waqarra, katulia, hata raqibaha, mpaka akampanda. Wakanat al-anbiya, na walikuwa mitume, tarkabuha qablahu, kabla yake walikuwa akimpanda, lakini sio kwenda mbinguni. Waqala Sa'id bin Musayyib ibn al-Musayyib, huyu Sa'id ibn Musayyib anasema, wa ghairuhu, na wengine, wa hiya dabatun Ibrahima, na huyu ni mnyama wa Nabii Ibrahimu, allati yarkabu alaiha lilbaiti alharam, alikuwa akimpanda wakati anakwenda kujenga, subhanallah, msikiti mtukufu wa Maka. Na kweli Ibrahimu alikuwa akiishi Palestina, eh? Alikuwa akiishi Palestina. Sasa kama alikuwa akiishi Palestina mabwana, kwa hiyo alikuwa akipelekwa tu pap tayari Maka, pap asharudi. Ingekuwa sio hivyo, ingekuwa mamiaka yangepita. Natafuta kituo kizuri, eh? Fantalaqa bihi Jibril wa huwa an yaminihi wa Mikail an yasarihi, wakaenda Jibril akiwa amekaa kuliani kwa mtume na Mikail kushotoni. Wa ina ibn Abi Sa'd wa inda ibn Sa'ad, anasema huyu, wa kana al-akhidhu birikabihi Jibril. Jibril alikuwa ameshika zile ngazi, vile vipandio, sio analetwa tupanda, alikuwa anawekewa cha kupandia. Wa bizimami alburaqi Mikail, na zile kamba zake ameshika Mikail. Fasaru, wakaenda usiku ule, hata balaghu ardhan, mpaka akafika kwenye ardhi ambayo, sehemu ambayo dhata nakhlin, kuna mitende. Faqala lahu Jibril, Jibril akamwambia hivi, inzil fasalli hahuna, hebu shuka uswali hapa. Fafala, akafanya vile. Thumma rakiba, akapanda. Faqala lahu Jibril, Jibril akamwambia tadri aina sallaita, umejua umeswali wapi? Faqala la, akasema sijui. Sallaita bi Taibata, umeswali mji mtakatifu, umeswali mji mzuri, sawa eh? Wa ilaiha almuhajara, na hapo utakuja kuhamia baadaye. Hapa ilikuwa ni Madina, eh? Kwa hiyo mtume alikuwa anajua tu atakuja kuhamia Madina, alikuwa anasubiri shani yake Allah, lakini alikuwa anajua hiyo habari, si ndio hivyo Sheikh Shafi? Anasema fantalaqa alburaqu yahwi bihi, akaondoka buraku akiwa anampeleka mbio. Yadhau hafirahu haithu adraka tarfahu, akiwa anaweka kwato lake jicho linapokoma. Faqala lahu Jibril inzil fasalli hahuna, Jibril akamwambia sali ushuke hapa. Fafala, akafanya vile. Thumma raqiba, kisha akapanda. Kisha akaulizwa umeswalia wapi? Asema sallaitu bimadyana inda shajarati Musa. Hapo naweka kituo na kitabu nafunga, eh? Naweka kituo na kitabu nafunga. Hapa nisikilizeni jambo moja. Mtume sallallahu alaihi wasallama kila pahala alipokuwa akishuka kuswali alikuwa akitabaruku. Kama sisi tunavyoenda kule Maka kule pale Raudha, sisi tunasali raka mbili pale tunatabaruku. Na Mtume sallallahu alaihi wasallama alitabaruku pale inda shajarati Musa, pale kwenye mti wa Nabii Allahi Musa alitabaruku, kwa sababu pale pana jambo kubwa. Sawa mabwana, pale pana jambo kubwa. Zamani za kale kuna mfalme mmoja aliishi miaka 400 hajawahi kuugua hata homa wala mafua. Kwa sababu ya uzima ule akajitangazia uungu, na mfalme yule anaitwa Farauni, akajitangazia uungu, sawa. Lakini miujiza ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, alimpata binti anaitwa Asia binti Muzahim. Yule mama Asia alikuwa na sifa ya uzuri wa maumbile kweli kweli, na alienda kumuoa kinguvu, alitoa oda tu huyu Firauni. Lakini siri ya Mwenyezi Mungu, bibi Asia alikuwa walii mkubwa sana, walia wa Allah. Kwa hiyo kupitia kitendo kile alikuwa hakubali yale mambo ya Firauni, na alikuwa kila saa akisumbuliwa na Firauni ili apate kumdiriki ule usichana wake. Alikuwa anamsumbua, anakataa, na mara akimwambia miungu hawafanyi mambo haya ya kibinadamu, na alikuwa akimfuatilia kila kitu mpaka akawa anamuuliza hivi, sasa we nikuulize swali yake, kwani we katika nafsi yako wewe unajihisi we ni Mungu? Mpaka siku moja Firauni watu walimfuata wakamwambia, kama wewe bwana, mto Naili umekauka, tunaomba utuletee maji. Firauni alienda kumwomba Allah, ya Rabbi, nakuomba usinifedheheshe, maji yapatikane, alafu Itakuwa ni sababu ya watu kuwaambia bwana, mimi si Mungu, Mungu ni wewe. Yale maji yakaja mpaka yakawa anamfuata watu, wakashangilia, bwana huyu Mungu, huyu Mungu. Baada ya pale akaacha kuwatangazia. Na siku nyingine alionekana anakula tende chooni, mkewe kaenda kuwaita mawaziri, si nimekwambieni si Mungu huyu anakula. Walisukuma ule mlango kuingia ndani, shavu limevimba, akatema kutema, wametokea mende mende haswa. Akasema si nilikuwa naumba mimi wadudu hawa na hivi, mimi Mungu bwana. Alikuwa akijiita Mungu, lakini sasa bwana, ramli ilikuwa ikifanyika zamani. Wale watu wake walipiga hesabu zao za ramli, wakamuita yule mfalme Firauni, wakamwambia bwana, si kwema, ni kubaya, kuna mtoto atazaliwa, atakumaliza, atakusambaratisha. Akasema hata hawa wote waliozaliwa chinja, hawote hawa ni hatari. Mwisho kabisa nyumba zikawa zinakaguliwa. Mama yake Nabii Allahi Musa alijifungua usiku peke yake, lakini wakati anajifungua mume wake alikufa. Pana kisa kizuri hapo, lakini wakati hauturuhusu, wacha tuweke nukta hapo, alafu busatu lijalo inshallah tutaendelea na hapo. Sasa wanawavyoni wanasema huu mwezi wa Rajab ndo mwezi wa kupanda, ndo shahrul mazra, lakini mwezi wa Shaabani ndo mwezi wa kumwagilia mavuno, ni Ramadhani. Mavuno ni Ramadhani. Sasa kinachotakiwa tujiandae kiibada na kiafya. Kuna wale wenzangu na mimi wenye ulcers chronic common, yale madonda ya tumbo, itakiwa ujitibishe sasa hivi, isifikie stage ukasema daktari aliniambia nina madonda, mimi naona siwezi kufunga. Ikibidi ndani ya Rajab anza kufunga, kujitesti kabisa. Ukiona wewe ukila maharagwe tumbo linauma, ukila wali na chipsi gesi inakuja juu, unakosa usingizi, unakula alafu hushibi, wewe ni mwathirika wa madonda ya tumbo, na ukifunga inaweza ikawa hatari kwako. Na kufunga ni mali, kufunga ni jambo la umuhimu kabisa. Kwa hiyo ile kuepuka na hatari hii, tumekuandalia kituo cha Sunnati Saidaliyati Rahmani, dozi kamili ya madonda ya tumbo. Madonda ya tumbo tuyashughulikie, jazakallah khair, ambayo madonda yenyewe dawa ya kwanza kabisa inaitwa amradhu batnia, amradhu el batnia. Dawa hii kwa uwezo wa Allah ni kiboko sana. Hata sisi watu wa Busatu hapa, watu wa Busatu, kuna baadhi utamkuta hamalizi Ramadhani, vishaibuka. Kuna mtu mwaka juzi aliniambia alianza kufunga mpaka akawa anasikia harufu ya damu mdomoni. Madonda yana hatari kweli kweli, yanaweza akakudondosha mpaka ukaenda kuwekewa maji. Hii dawa hii imefanya vizuri na inaendelea kufanya vizuri. Misikiti mingi iliyowapa taaluma ya hii dawa sana sana, na nyinyi hata ni mashahidi. Mimi mwenyewe binafsi ndo naitumia mara nyingi. Hii ni namba moja katika dozi, lakini ya pili inaitwa Majmua Albutuni, konki kweli kweli, inacheza mpaka na mgoro, hemorrhoid, bawasiri kama mtu imempata, na mtu wa madonda ya tumbo bawasiri haichezi mbali naye. Lakini pia fil maida ni dozi yake ya tatu. Kwa hiyo ukipata hizi kopo tatu hizi, insha Allah tunataraji wewe ni katika saimin, ni katika watu waliofunga. Hizi hapa tatu unazipiga picha hapo mwenyewe, ukiscreenshot utatuletea hivi, itakuwa rahisi. Lakini hata ukitumia chupa moja uko vizuri biidhnillahi alkarim. Tumeweka hivi kwa ajili ya kuboresha pamoja na kinga. Ni muhimu kufuata masharti ili ukishajitibisha usiumwe, kwa sababu kilichosababisha tuumwe ni kula, na kula tunaendelea. Na ukiwasikia watu wana madonda ya tumbo, kilichowaponza ni yale ambayo sasa hivi unayafanya, ni ulaji tu. Vinywaji vya gesi tunatumia sana, vitu vikali tunatumia sana. Wengine wasiathiri utumbo, wengine wanaathiri mpaka maini, wengine wanaathiri mpaka figo. Ni muhimu sana tukapata elimu ya kula. Ni muhimu sana tukapata elimu ya kula. Ukiwa unakula bila kuchagua ni hatari. Mavyakula kwenye makopo ya kusindika ni mengi.
Hivi sasa mpaka matango yanachomwa sindano, hatari, watatumaliza. Kuna vyakula vingine vinatuua macho. Hivi sasa kesi ya figo imeingia kwa kasi, na kinga ni bora kuliko tiba. Kwa hiyo cha mwanzo kupitia darasa hii, kila mmoja aangalie tahadhari ya kupatwa na shinikizo la damu, moyo. Hivi sasa mpaka vijana wadogo wanapata stroke za bure bure tu. Ukipatwa na maradhi kama hayo ya kiharusi, shughuli ndio ishaisha mabwana. Mke lazima akimbie, manake si mwanaume tena. Maradhi mabaya yanachukua muda mrefu viungo vikifa, kwa sababu mwili wako umeelemewa na masumu na wewe unakwenda kwenda hivi. Lazima ujue unakula nini, unafanya nini, sawa sawa, eh? Lakini pia tuzilinde figo zetu. Lakini hivi sasa kwa sababu tunaingia kwenye mwezi wa kushinda na njaa na wengine washaanza kufunga sasa hivi, ni muhimu tusiendeende tumake. Kuna mtu mwingine mida anatembea basi, lakini ana maradhi kama yote. Kuna watu wengine hawajawahi kufanya check up ya mwili mpaka asafiri nje kwenda kufanya kazi. Ndio unamkuta anakuja analia, shehe nimekwisha. Nini? Wamenipima mbia nina figo. Ulikuwa unatembea, ngambia sio umekwisha, ndio kheri yako limejulikana hilo. Na maradhi hata yawe ya saratani mabwana, ukiyawahi mapema alhamdulillah. Lakini pia la mwisho na dua, lakini pia na mwisho na dua, mje mpate pia na visomo pamoja na dua. Nisimalize peke yangu, unajua visa hivi vitamu, na kuna sehemu nilikuwa naitaka kufika sijafika. Nilikuwa nataka sehemu hiyo tupige story, imekataa. Sasa pamoja nimeumaliza muda, Sheikh Shafii atabaruku nasi, Sheikh Shafii atabaruku nasi, lakini pia Sheikh Shafii vile vile amerakiz katika mambo ya dua vile vile, anafanya dua na dawa anazijulia vile vile. Hivi sasa itakiwa turuke na matibabu pamoja na dua. Kupata dua, kupata visomo ni mambo muhimu kweli kweli. Wama alaina illa albalagh. Ikiwa nampisha Sheikh Shafii, kuna kitu cha mwisho sijakuonesha. Maana kuna watu wengine wanasema Sheikh, hizo dawa nazitaka hizi, na ukizitaka popote tutakuletea, lakini bwana mnaweka vinamba vidogo vidogo afu vinapita haraka haraka. Mkweli huyu mtu tunamuumiza, ameshatamani jambo lakini sasa hawezi kulidiriki kwa sababu namba imepita haraka haraka. Sasa kwa sababu tunakuhubirieni sisi, kwa hiyo tuna haki ya kukusikilizeni, ndio faida ya komenti zenu. Sasa kama fundi ameweka namba vidogo vidogo na kusaidia na wewe, angalia hizi namba zote nne hizi, umeziona hizi nne, na hizi namba zinakusaidia. Mara nyingine kameramani anaweza akaweka namba zake kutangaza biashara yake, umjue kwamba yeye anapiga picha. Sasa tumempigia mtu kasema sio yeye. Hizi hapa, hizi hapa zitakuonesha, alafu juu imeandikwa A, sawa eh? Hii hapa ya kwanza, ya pili B. Angalia ninavyokupenda, nimekuwekea namba hizo B. Zinapatikana mitandao yote, WhatsApp nini kila kitu. B hii hapa. Alafu kuna namba C. Zote ni namba tofauti hizi, zote ni namba tofauti. Haya, zengine D, namba D. Nafikiri hapa nimekuwekea namba kama 16. Hizi zinakutosha, hatukupi limit, iwe usiku iwe mchana, we tupigie tu na utapata huduma insha Allah taala.